Kuna kitu kimetokea hapa, ni muujiza mtume.
Nini kimetokea pale?
Kijana unayemuona hapa anasema alikuja hapa akiwa na maumivu ya kifua.
Kifua.
Ndiyo mtume, na anasema ni tatizo ambalo limemsumbua kuanzia mwaka 2012.
Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi ametapika sindano ambayo imeviringishwa na uzi.
Sindano.
Ndiyo mtume.
Hiyo ni sindano iko kwenye uzi.
Ndiyo mtume.
Aha.
Sasa hivi anasema ile maumivu hayapo tena.
Kijana, maumivu yalikuwa wapi?
Yalikuwa kifuani, yalikuwa maumivu yakianza, kuna kitu kinapanda, kinanipanda juu kichwani, fahamu zinapotea na naanguka kama kifafa.
Aha. Ulikuwa unaanguka kama kifafa.
Kuna siku nilikuwa nimepeleka maombi kazini. Siku ya kupokea maombi niko ofisini, ndio bandarini, nikaanguka mle ofisini, pale pale nikakaa siku mbili bila kurudi, bila kufufuka, yani siku mbili.
Kuchukua kazi. Ukaanguka hapo hapo ofisini bila kuinuka
Wakawa najua nimekufa, alafu nashangaa wamenirudisha nyumbani. Toka hapo sikupata kazi tena, ndio mpaka leo.
na kazi hukupata tena. Sasa nini kimetokea leo?
Wakati wa maombi ya pale mwanzo nikasikia kitu kinatembea kifuani, alafu kitu ikawa kinanichoma.
Aha.
Nilikuwa nimekaa na huyu mama pembeni, nikamwambia najisikia vibaya. Nikakaa chini maana nilizidiwa, kizunguzungu kilizidi.
Ukakaa chini.
Ukaanza maombi, nikatapika, nikasikia kutapika, ndo nashangaa. Mimi nakuja kushangaa sasa hivi kwa sababu ufahamu ulipotea. Sasa hivi ndo naona uzi hapa nishatapika, alafu nasikia kitu kinatembea uvu kinazunguka kifua kama kina duara, kama kinachora duara.
Aha.
Ndo
Njoo hapa. Na mama, umeona nini? Ulishuhudia nini mama?
Nilimuona kipindi anatapika.
Anatapika.
Akatapika sindano, akatapika, nikachungulia nikaona sindano. Ndo nikawafuata mashemasi.
Pigia Yesu makofi. Njoo kijana hapa. Kwa jina la Yesu. Kila uchawi toka. Kila vitu vya kichawi vya kumezesha toka. Kila kitu kibaya kinatoka. Leta mafuta. Paka kwenye kitovu. Toka ndani yake. Chochote cha giza mwache. Out. Mighty name of Jesus. Out. Kila uchawi, kila nyoka za kichawi. Jesus name.